Naam, shukran sana Rahma Rashid kwa hilo. Na tukisonga mbele ni kwamba gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amekashifu ubomozi katika mtaa wa Milimani katika kaunti hiyo ya Kakamega na kuitaka serikali kuu kusitisha shughuli hiyo mara moja. Gavana huyo ambaye alizuru eneo hilo ameitaka serikali kuu kuheshimu uamuzi wa mahakama kuhusu ubomozi wa nyumba hizo. Familia kadhaa zimeachwa bila makao kufuatia ubomozi huo.
But hata nyumba ya meya imekuwa imevamiwa na ikabomolewa na tractor. Kwangu sijafurahia kabisa, because being the first mayor wa Kakamega, there should be a legacy, right? Yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa hii town, lakini tumesikitika sana because tumekuwa tukilala nje na watoto na hatuna mahali pa kwenda, because that has been our home for more than 50 years. So sijui serikali inasema nini kuhusu hii.
We don't understand why the national government can just wake up one morning. They're doing these demolitions at night. They're doing them without regard to court orders which already are in place. I think this is impunity of the highest order. So what we are saying as the government, the county government, is that we want the fellows who have authorized demolitions being undertaken by the regional commissioner to stop and obey court orders.